Kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki. Basi leo nitaviongea vyote hapa, kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana, haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, alafu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana, either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri, au hayuko lovely, au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu, humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii Mr. Right. Mimi binafsi nitakuwa katika Mr. Right nikiwa kama mtetezi kulingana na maisha ambayo nimepitia, kwa sababu maisha yangu mengi ya mapenzi yako mitandaoni au yako wazi. So kutokana na maisha yale ambayo nimepitia, nadhani wakurugenzi au uongozi wa Mr. Right uliona ni mtu sahihi ambaye naweza kuwa nikiongea na wenzangu kuwaelezea au kuwashauri wanatakiwa wafanye nini ili wapite kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu sio kwamba mimi ni sahihi sana, hapana. Hata mimi ndio maana nilikuwa naachika achika huko nyuma, kwa sababu I'm not perfect. Lakini kupitia Mr. Right utampata mtu ambaye yuko perfect.